Maswali yako yameisha bwana.
Eh bwana, mimi sina maswali mengi sana.
Haya bwana, tuombe Mungu.
Umeelewa bwana kaka? Sina maswali mengi sana na sina maswali mengi sana kwa sababu
Mm.
namwamini huyu bwana.
Bwana usiniamini mimi, wewe muamini Mungu
Mm.
Eh,
na huyu bwana. Sawa, mimi unaniamini lakini
nisikilize bwana mzaa. Umeshanielewa? Mimi na wewe unajua tulikotoka.
sawa sawa.
Sijui umeshanielewa?
Basi tumemaliza, na ndio maana hata kule nje nikamwambia jibu lako lile uliloniuliza sehemu fulani nimelipatia jibu.
Eh,
Tuishie hapo.
sawa sawa.
Mimi nipo na mwanangu hapa baada ya
Basi sisi tunamwombea dua, umeshanielewa, asikutane na hivyo vita. Yeye mwenyewe kashavijua. Sisi tumeshamwambia vita vyenyewe. Maana watu wanafanya mambo kwa maslahi ya kwao. Sasa akitokea mtu anasema bwana, huyu jamaa anataka kuharibu ugali wetu, inakuwa kuwaje?
Wazungu watakubali wapi wasikie Mtanzania? Na sio wazungu, hata sisi serikali yetu haiwezi kukubali.
We eh, asi kuna watu wanaishi kwa ajili ya matatizo ya watu
Sasa sisi wenyewe wahusika. Sasa sisi wenyewe wahusika, kama Mungu anajalia binafsi kama hivi.
eh, na kama unavyosema kwamba Mungu mwenyewe anajalia, umeshaelewa
Binafsi kama mimi hivi nasema kwa kweli sikuwa nimekuja hapa kwa wazo la aje anitest. Mimi nimekuja nikulete na mengine yangu, sababu najua dawa sio chumvi na najijua nilikuwaje.
eh. Zenyewe zinachukua muda gani dozi?
Ni mwezi mmoja na wiki 2.
Ah, mwezi mmoja na wiki 2.
Mm.
Hivyo vitu hivyo. Kutokezea labda mtu uchumi wake kidogo umeyumba, anaweza akalipa hela kidogo kidogo, afu baadaye akikamilisha ndo anapata dawa hiyo, haikubaliki.
Tutalifikiria hilo.
Eh,
Mm.
Mbona nini?
maanake umeshaelewa.
Basi niangalie mwenyewe ndio huyo.
Maana kuna watu uchumi wao umeshaelewa bwana. Yeye anakuwa ameridhika tu, hana shida, umeshaelewa, anatoa, unaona bwana, ah, bana imefika eh.
Wewe si unakuwa na kumbukumbu na yeye akikubali na yeye sasa inakuwa na kumbukumbu.
Eh, eh, naona
Mwamwele hapa tuombe Mungu. Wazee wale nao tutawang'oa tu.
tuang'oa
Sasa unafikiri wale kama tumekutana kwa babu huko kawa tumeenda wote wapi sasa?
eh. Ni sahihi eh, ni kweli
Na wenzetu tofauti na sisi, wenzetu wale hawaji hapa kulialia. Kwanza hawataki kukaa foleni kama hivyo.
hataki kwa foleni
Wakija wanachokwambia nenda kanichukulia au kwa vile mimi sitakubali. Kwa sababu baadaye lazima mtu aje mwenyewe namleta hapa hapa.
eh, eh,
Namuuliza tu daktari, bwana hapo vipi pakoje? Basi mtu aingie mwenyewe aulize maswali yake. Na ndio maana hata wewe nimekujibu kiwanaume vile, lakini nimekwambia lazima twende, acha safari zingine zote twende.
eh, sawa sawa.
Hayo mengine hayo.
Kaka, mimi nashukuru bwana,
Asante bwana, karibu.
nashukuru sana ndugu yangu.
Mm.
Basi naamini huko mbele kutakuwa kuzuri
Sawa sawa.
Kwa sababu unaenda na kule wewe unaweza ukaniacha.
eh?
Kwa sababu unaenda na kule.
Eh, nitaenda kule lakini itabidi niende pale pitie hapo ofisini kidogo pale.
Unaweza ukaniacha ama amalize hii huduma anayonifanyia afu na mimi nina yangu kwake.
Aha.
Kama mtaa sasa tusije tuka sawa tu.
Sasa mimi nikuache? Basi hamna shida, mimi naweza tuka
Haya, lakini jioni au ukishamaliza mzunguko ili tujadili hili tunalimalizaje mara au sio?
mchango zangu mjukuu, tutakutana pale. Basi wala hamna shida. Eh, bwana kaka, mimi sisemi kitu chochote bwana.
Haya bwana, asante bwana. Mm.
Unaona bwana. Nimeshakusikia vizuri, sisemi kitu chochote.
Mm.
Ukiniona hapa basi mambo mengine.
Sasa.
Haya.
Eh, nashukuru bwana.
Ndio.
Haya, asante.
Haya.
Mimi sikusindikiza au unataka kulipa nauli?
Haina shida. Ah, nauli sina.
Haya, nauli wewe nenda nenda.
Haya.
Daladala za kwenda wapi? Hapana, wewe panda bodaboda, mwambie akupeleke Kimara pia Educator kwa mama ambaye anashughulika na masuala ya ukimwi na nani na madawa ya kulevya. Wewe waambie tunaenda Kimara pia Educator. Yaani ukishashuka nenda mbele mbele hapo kwenye stimu za umeme hizo ndio uchukulie, usichukulie hapo. Hebu nenda. Huo mkono wa kushoto nenda. Hebu nenda tena utakuwa umenirahisishia. Afadhali. Baba, kama unaniruhusu nianze na shida zangu na kofia ngoja nitoe cha kwanza.
Mm.
Huyu mama huyu Nilienda naye, maana mimi mwenzio hali yangu ngumu. Japo watu wapenda kujieleza. Mimi niko hivyo, nikaenda kumlilia aniongezee hela ya kuja huko kabla yani sijapata. Sasa akaniambia
Basi nivumilie kwanza tumalize nimalizie hichi kipimo kwangu.
iishe kwanza mpaka lazima ukae. Haya basi, kama unafuata kwa kanuni ya maana ndio swali aliniuliza nimekuja nalo na swali la pili la kwangu mwenyewe. Huyo sukari inamsumbua.